Wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Nikukaribishe mtazamaji na mfuatiliaji wa mikutano hii ya Wito wenye Baraka inayorushwa kutoka hapa mjini Njombe. Siku ya leo uko pamoja nami Makrina Chodota nikishirikiana na Tuko na Anthony Miago.
Anthony Miago.
Bila kupoteza wakati, naomba nipate kusoma jumbe chache ambazo wewe mtazamaji umepata kuzituma hapa. Huyu anaitwa Esther kutoka Dar, anasema nahitaji maombi kwa ajili ya baba yangu aache uganga na amfuate Yesu. Aleni Mtweve kutoka Singida, yeye anasema nabarikiwa sana na kipindi. Sasa hivi nipo sebuleni natizama Wito wenye Baraka na familia yangu. Anaitwa Raheli Filipo wa Kahama Iponyanholo, anasema Mungu awabariki, mnagusa maisha yangu, nabarikiwa sana. Na nikukumbushe tu mtazamaji, ni kupitia nambari 0628 55 50 97. Tuma jumbe zako, lakini pia kumbuka kuandika jina lako na mahali unapotokea. Anthony, tupatie utaratibu wa siku ya leo.
Naam, ni matumaini yangu mtazamaji wa Star TV ubuheri wa afya kabisa. Naam, kwa siku ya leo tutaendelea na somo letu Anguko la Babeli sehemu ya 7. Naam, baada ya hapo tutahudumiwa na kwaya ya vijana kutoka katika kanisa la Gilgali, kisha watafuatiwa na kwaya ya kanisa ambayo itakuja na wimbo unaosema Tunalisikia Neno katika Ibada. Lakini kabla ya yote nimkaribishe aliyekwisha kujiandaa kwa ajili ya ombi la ufunguzi, Frola Mbilinyi. Karibu.
Tuombe. Ninakushukuru Baba wa mbinguni, ninasema asante kwa mapenzi yako mema. Masaa haya tunajikabidhi mikononi mwako, nikimleta mikononi mwako Mzee Andrew Chikwanda kwa ajili ya somo. Baba Mtakatifu, ninaomba ukamtumie kama chombo tu katika maisha haya tulionayo. Bariki wasikilizaji wote wanaotusikiliza masaa haya. Bariki na kila mmoja mwenye shida mbalimbali akaweze kubarikiwa na mafundisho haya. Katika jina lako Yesu nimeomba na kushukuru. Amina.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tukubali. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tukubali. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Wito wenye baraka. Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea. Haleluya! Mbarikiwe na Bwana. Karibuni sana katika kipindi chetu hiki, kipindi chenye kuleta mbaraka mkubwa katika maisha yetu. Mungu awabariki sana. Ninawakaribisheni wapendwa. Kwa kweli naamini Mungu anatenda kazi kwa namna ya pekee sana. Unajua tunaishi katika siku za mwisho, siku za hatari. Ni kwa neema yake Mungu anataka tuokolewe. Unajua Yesu atakuja. Jamani, Yesu anakuja, tutamuona uso kwa uso kabisa. Hilo uamini. Lakini itatusaidia nini kama tutapotea? Tutapotea. Ndio maana Injili ambayo ni uwezo uokoao, neno hili linapita kwa Watanzania, kwa watu wote wanaotusikia, ili tupate kumlaki Yesu endapo tu tutalipokea neno hili kwa mioyo ya unyenyekevu. Haleluya! Kwa mioyo ya unyenyekevu. Wapendwa watazamaji wangu, somo letu limekuwa pana sana. Babeli, anguko la Babeli ni somo ambalo limekuwa pana kwa sababu ya umuhimu wake, na ni kwa sababu kupitia somo hili tunaelimika, tunaona jinsi gani udanganyifu ulivyosambaa duniani kutoka katika shina la Babeli. Kutoka katika shina la Babeli. Shetani anayejigeuza geuza anatafuta kila njia auzamishe ulimwengu wote, aupoteze kabisa. Lakini Bwana asifiwe, katika ulimwengu huu kuna watu wake waaminifu wanaompenda, na kwa neema ya pekee kupitia neno lake wanadamu wanaokolewa sana.
Wanaokolewa sana. Ndugu zangu wapendwa mnaosikia, ukiangalia kitabu cha Ufunuo 17 ambacho kimebeba siri kubwa za shetani kuiangamiza dunia kwa udanganyifu wake. Biblia imemtaja Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Haya ni maneno ya Mungu wa mbinguni, ambao ujumbe huu alipewa Yesu Kristo. Na Yesu Kristo aliutoa ujumbe huu, wapendwa mnaonisikiliza, kwa malaika. Malaika akamfunulia Yohana ili ujumbe huu uwe wazi kwa ulimwengu, wapate kujua hila zote za shetani. Ni siri ya Mungu mwenyewe, lakini siri hiyo ya Mungu mwenyewe ameona vema awafunulie wanadamu wapate kujua. Angalieni shetani anachokifanya. Alianzisha himaya yake kule Babeli. Aliweka mafundisho yake ambayo yanakwenda kinyume na Mungu. Kwa sababu Babeli ikawa imehesabika kama ni lango la miungu, mahala ambapo wanaabudu masanamu, wanakubali kufuata yote ambayo shetani ameanzisha. Hata uchawi ulikuwa ni sehemu ya idara ya serikali ya Babeli. Uganga, ubashiri, ibada za sanamu zote, kuombea miungu mingine, kuombea watu waliokufa. Waliamini kabisa kwamba watu waliokufa wanaishi na wanaleta mibaraka kwa wanadamu. Waliamini hivyo mizimu. Waliamini mambo mengi sana. Haleluya. Waliamini mambo mengi ambayo yanakwenda kinyume na neno la Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba Babeli kilikuwa ni kitivo cha miungu, ibada za miungu. Na kwa sababu hiyo hawa Babeli walikuwa wakiabudu ibada za jua, ibada za jua ambazo zimerithishwa mpaka leo. Ibada ya jua, Sunday, siku ya jua, Sunday. Hii sio kwamba Sunday imeanza tu imelipuka. Ilianza huko na wapagani walikuwa wakiheshimu jua kama mungu wao. Waingereza ndio maana wakaita Sunday siku ya jua. Ndugu zangu wapendwa, Babeli ni mfumo sasa ambao unageuka. Unageuka kwa sababu shetani anakwenda na wakati, unageuka. Unageuka sasa, unakuwa katika mfumo wa dini. Unageuka kwa mfumo wa dini. Na ndio maana anasema Babeli mkuu katika kitabu cha Ufunuo 17, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Babeli mkuu, mama wa makahaba. Mama mwanamke ni kanisa. Kanisa linapoacha sheria za Mungu, linapoacha kumfuata mume wake Yesu, linapoacha kufuata maagizo ya Mungu, linageuka kama kanisa asi au kama kanisa kahaba. Ndiyo maana yake kubwa hiyo. Na kwa sababu hiyo, wasikilizaji wangu na watazamaji wangu, neno Babeli ambaye anasema ni kuonyeshe Babeli mkuu, yani neno la siri la mwanamke huyo, jina la mwanamke huyo, jina la mwanamke huyo, jina la siri Babeli mkuu. Maana yake ni kwamba shetani amejificha ndani ya kanisa, ndani ya kanisa. Kumbe yale yote ibada za sanamu zilizokuwa zikiabudiwa katika kipindi kile cha Nebukadreza, ibada za jua, ibada za kuombea watu waliokufa, sasa zote zimebebwa, zimeingizwa ndani ya kanisa.
Ndio maana Biblia inasema ni machukizo makuu. Na ndio maana Biblia inasema mama wa makahaba. Maana yake yeye amebeba mambo yote yaliyo mabaya, yaliyo machukizo mbele za Mungu, ameyasimika ndani ya kanisa. Na matokeo yake watu wengi wamefuata. Amewalevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Kitabu cha Ufunuo 17. Wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Mafundisho ya haya yameenea sana duniani. Ibada ya jua imeenea kote duniani. Sunday, Jumapili, imeenea sana duniani. Ibada za kuombea watu waliokufa zimeenea sana duniani. Ibada za kuabudu midoli na sanamu zimeenea sana duniani kwa sababu ya Babeli. Na sio hiyo tu, kuna mambo mengi. Ubatizo wa watoto wachanga umekubalika katika dunia, na watu wengi wanaomtaja Yesu wanafuata ubatizo huo wa watoto wachanga, ubatizo huo wa maji ya kunyunyizia, wengi duniani. Sasa wapendwa watazamaji wangu, haya si ya kuficha. Tukificha tutasababisha watu wengi wapotee, lakini tukisema, tukiongea, yataleta maana kubwa kwa wanadamu, na watu wengi wataokolewa kupitia ukweli, kwa sababu ukweli unamfanya mtu awe huru. Haleluya, haleluya. Unajua ndugu zangu, tunaweza kupotea kwa sababu ya kutokujua, tutapotea. Au tunaweza kupotea kwa sababu tunajua, tunakaidi, tunafanya kiburi. Lakini neno la Mungu linakutaka wewe na mimi, tunapofunuliwa ukweli huu, basi tulete matengenezo katika maisha yetu ya kiroho, uhusiano wetu na Mungu. Uhusiano wetu na Mungu, ndugu zangu wapendwa, ndiyo kiini kikubwa cha wokovu wetu. Haleluya! Hicho ndicho kiini kikubwa cha wokovu wetu, uhusiano wetu na Mungu wetu aliyetuumba, Kristo Yesu Mwokozi wetu, aliyeacha utukufu mbinguni kwa ajili yako na kwa ajili yangu ili tupate kuokolewa. Lakini tapeli mkubwa ambaye ni shetani aliyeingia katika mfumo wa Babeli kuleta mafundisho ya uongo katika ulimwengu huu, ndugu zangu wapendwa, huyu ndiye tunatakiwa tumkanyage chini. Haleluya! Tumkanyage chini kwa sababu hana chochote kile. Sisi tunatakiwa tumfuate Yesu wetu aliyetukomboa. Haleluya! Pale msalabani, pale msalabani. Mungu atusaidie sana. Na ndio maana sasa nataka nikwambie anguko la Babeli. Anguko la Babeli katika kizazi hiki na katika siku hizi za mwisho, anguko lake litakuwaje? Anguko lake litakuwaje? Unajua Biblia imezungumza juu ya kwamba Babeli, yani mfumo huu wa dini ambao unakwenda nje ya neno la Mungu, unakwenda kinyume na neno la Mungu. Naposema Babeli saizi, ujue ni mfumo sasa wa dini ulioungana. Mfumo wa dini ukiangalia, hebu angalia angalia katika kitabu kile cha Ufunuo 16, anazungumza kwamba Yohana aliona roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura zikitoka kuendea na kufanya vita na Mungu. Yaani roho tatu zile chafu zinazofanana na vyura, anasema zilionekana zikitoka katika ule mto Frati kwa ajili ya kwenda kufanya vita na Mungu mwenyewe. Hizi roho tatu za uchafu ni joka mwenyewe ambaye ni shetani. Alafu pia anasema mnyama ambao ni utawala uliobadili sheria ya Mungu.
Alafu nabii wa uongo ni Wakristo wale ambao wanapepea, wanapiga debe kuhakikisha kwamba sheria ya Mungu inakanyagwa chini. Hao ndio manabii wa uongo, wanafundisha mafundisho yasiyoandikwa katika Biblia. Wanashabikia utunzaji wa Jumapili, wanashabikia misa za wafu, wanashabikia masanamu, wanashabikia ulaji wa nguruwe, wanashabikia ubatizo wa watoto wachanga. Kumbe mfumo huu, ndugu zangu wapendwa, unakwenda kuungana. Joka, mnyama na nabii wa uongo wanaungana kufanya vita na Mungu. Huu ndio mfumo ambao unazungumzwa, lakini Biblia inasema hutashindana na Mungu kamwe. Haleluya! Yesu Kristo alishinda na ataendelea kushinda. Haleluya! Yesu Kristo alishinda na ataendelea kushinda. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inatamka anguko lake. Kumbe ndugu zangu, ukitambua kwamba adui yako ataanguka, huna haja ya kumfuata, ondoka huko. Jiunge na kundi ambalo ushindi unapatikana kwao. Haleluya! Na ushindi huo unapatikana kupitia Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kupitia Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie sasa jinsi anguko la Babeli litakavyokuwa. Anasema katika Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 3, anasema baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu. Umekuwa sasa masikani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wako, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu ya kiburi chake. Wapendwa, katika kitabu hiki anasema Babeli umeanguka. Sasa umekuwa ngome ya mashetani na kila ndege mchafu na mapepo. Ndivyo watakaotawala sasa katika mfumo huu. Kwa sababu gani mashetani yanaingia? Ni kwa sababu sisi tumekataa sheria ya Mungu. Ni kwa sababu sisi tumekataa neno la Mungu la kweli lenye kuleta wokovu katika maisha yetu. Kwa sababu Yesu anasema ukinipenda utazitii amri zangu. Katika kitabu kile cha Yohana 14 mstari wa 15, ukinipenda utazishika amri zangu. Sasa tumekataa kuzishika amri za Mungu. Tumekataa kumpenda Yesu kwa sababu hatuzitii amri za Mungu. Tumezikanyaga sheria zake Mungu. Tumezidharau baadhi za amri za Mungu. Matokeo yake, ndugu zangu wapendwa, Roho Mtakatifu anatoka katikati yetu. Na Roho Mtakatifu akitoka katikati yetu, aliyekuwa akiongoza dhamiri zetu, akiongoza mioyo yetu, akitoka huyo Roho Mtakatifu, badala yake mashetani yanakuja kutawala. Kumbe mioyo yetu itasukumwa na mashetani, itasukumwa na majini, itasukumwa na mapepo. Matokeo yake mwanadamu atafanya mambo ya kushangaza ya aibu, ya aibu. Ndio haya tunayoyaona sasa. Hata Wakristo wamefikia mahala wengine wanashabikia hata ushoga. Ni kwa sababu ya mashetani yaliyoingia. Kwa sababu roho tatu zinazofanana na vyura, joka shetani mwenyewe, mnyama utawala uliokataa sheria ya Mungu na nabii wa uongo, wanaungana, wataleta mambo ya ajabu sana. Kwa sababu wanataka kumdhalilisha mwanadamu awe chini kabisa. Wanataka kumfanya Mungu aliyeweka utaratibu wa uzazi wa mume na mke. Sasa mashetani yanaharibu tabia hiyo, yanaharibu mfumo huo wa kimaumbile wa asili. Hayo ndio mashetani yanayofanya, na mengi tutakuja kushuhudia, mengi tutakuja kushuhudia. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie Jinsi shetani anavyotaka kuiharibu dunia hii. Wala usifikiri kwamba sera za kutafuta haki ya kufanya kwamba mtu amuoe mwanaume mwenzake, usifikiri ni mwanadamu, ni shetani anapandikiza ndani ya wanadamu. Anapandikiza ndani ya wanadamu ambao hawamchi Mungu ndani yao, wanaburuzwa anavyotaka yeye shetani huyu. Kumbe ndivyo ilivyo. Sasa ndugu zangu wapendwa, hivyo ndio dunia itakwenda, italeta machafuko mengi sana, kwa sababu tumekataa sheria ya Mungu, tumekataa amri za Mungu. Hii sabato ya Mungu ambayo inamtambulisha uumbaji wake tumeikanyaga sisi wa Kristo. Sasa lazima sasa turejee, tutambue kwamba oh, kumbe ni hatari, Babeli itaanguka. Hili jambo linatangazwa. Na pia Yeremia 51 mstari wa 60 hadi 64 anasema, naye Yeremia akaandika katika kitabu cha habari ya mabaya yote yatakayopata Babeli, maneno hayo yote yaliyoandikwa juu ya Babeli. Naye Yeremia akamwambia Seraya, utakapofika Babeli, basi angalia uyasome maneno haya yote. Unajua huu ni unabii Yeremia aliona. Ukaseme, e Bwana, umenena habari za mji huu kwamba utakatiliwa mbali, usikaliwe na awaye yote, wala wanadamu wala wanyama, lakini uwe ukiwa hata milele. Tena itakuwa utakapokwisha kukisoma kitabu hicho, utakifungia jiwe na kukitupa katika mto Frati. Mto Frati ule Babeli. Nao utasema, hivyo ndivyo utakavyozama Babeli, wala hautazuka tena, kwa sababu mabaya yote nitakayoleta juu yake. Nao watachoma maneno ya Yeremia yamefika, maneno ya Yeremia yamefika hata hapa. Bwana asifiwe sana. Kumbe ndugu zangu wapendwa, Yeremia anasema kwamba Babeli itazama, haitakuja kuibuka tena, kwa sababu imeudanganya ulimwengu na Mungu ameihukumu. Anasema wewe Babeli hufai tena, kanisa wewe potofu hufai tena. Nayo nchi yatetemeka, nayo ina utungu. Maana katika kitabu cha Yeremia 51 mstari wa 29 hadi 32 anasema, nayo nchi yatetemeka, nayo ina utungu, maana makusudi ya Bwana juu ya Babeli yasimama kuifanya nchi ya Babeli ukiwa, isikaliwe na mtu. Yaani mfumo huu wa kidini ambao umekataa sheria ya Mungu, Biblia, Mungu anasema amekusudia kwamba lazima uwe ukiwa au komeshe, kwa sababu huwezi kushindana na Mungu. Mashujaa wa Babeli wameacha kupigana, wanakaa katika ngome zao, ushujaa wao umewapungukia. Wamekuwa kama wanawake, makao yake yameteketea, makomeo yake yamevunjika. Ndugu zangu, nataka nikwambie sasa, unaposikia maneno haya uone, yani uwe unayatafsiri, unasema kumbe kanisa lililoasi amri za Mungu, mfumo wa dini uliokataa sheria za Mungu utafika mwisho, Mungu ataukomesha, ataukomesha kiasi ambacho utakuwa ukiwa. Majengo yao na majengo yao yatakuwa magofu, magofu. Sasa ndio maana nasema hivi, tarishi mmoja, mstari wa 31, tarishi mmoja atapiga mbio kumlaki mwingine, na mjumbe mmoja atapiga mbio kumlaki mwenziwe, ili kumpasha habari mfalme wa Babeli ya kuwa mji wake umetwaliwa kila upande, navyo vivuko vimeshambuliwa, nayo makaganga wametia moto, na watu wa vita wameingiwa na hofu. Wameingiwa na hofu. Sasa hii ndio Babeli itakavyoteketea na itapotea. Kanisa lililomwasi Mungu mwisho wake litapotea. Hata kama tunaliona limestawi, Biblia inasema kwa uhakika kwamba litazama. Kwa sababu gani? Wamekataa sheria ya Mungu, wamekataa maagizo ya Mungu, Neno ambalo linaleta wokovu kwa mwanadamu limekanyagwa chini. Wameanzisha maneno yao ambayo hayaendani na neno la Mungu, ingawa wanajiita Wakristo. Sasa hili kanisa au mfumo huu wa dini utaangamiaje? Utaangamiaje? Biblia inasema kwa neno la Bwana, yaani anguko la Babeli. Wapendwa wasikilizaji wangu, anguko la Babeli, mfumo wa kidini uliokataa sheria ya Mungu na maagizo yake na neno lake la kweli, mfumo huu utaangamia kwa neno la Mungu. Haleluya! Utaangamia kwa neno la Mungu. Zaburi 33 mstari wa 6 anasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote, kwa pumzi ya kinywa chake. Neno la Mungu ndilo litakaosimama na ndilo litakaoangusha Babeli. Na ukisoma katika Wathesalonike 2 mstari wa 2 na 8 anasema hapa ndipo atakapofunuliwa yule asi, yani muasi, ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake. Yani muasi yule ambaye amesababisha watu waache sabato ya Mungu, amesababisha watu waabudu masanamu, amesababisha watu waabudu mizimu. Huyu mwasi mkubwa, Biblia inasema hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Haleluya! Haleluya! Kumbe ni kwa neno la Mungu Babeli itaangamia. Kwa neno la Mungu, Biblia, Injili ya milele. Kwa sababu Injili ya milele, ndugu zangu wapendwa, inasambaa, na bahati nzuri watu wa Mungu amewapatia mioyo sasa ya kuelewa habari hizi njema. Watu wanajua sasa kutafiti, kuelewa kwamba huu ni ukweli, huu ni uongo, huu ni ukweli, huu ni uongo. Wanasema kwamba njia ya mwongo ni fupi. Njia ya mwongo ni fupi. Hutaendelea kuambia watu uongo kila siku, haiwezekani. Hutaendelea kuambia watu uongo kila siku, kwa sababu itafika mahala watu wataelewa. Na ndio maana ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza leo hii, elimu imeenea duniani, kuna wasomi wengi wengi. Hutaendelea kuwadanganya kila siku. Hutawaambia wasomi leo hii kwamba tuabudu hii sanamu, haiwezekani. Atauliza, hii sanamu si mti tu uliochongwa, kwa nini upigie magoti? Kwa nini ni ubusu? Kwa nini ni uheshimu? Ndio maana ndugu zangu wapendwa, Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu ataleta uamsho mkubwa kwa wanadamu. Haleluya! Kabla ya Yesu kuja kwa wakati wake, uamsho mkubwa, watu wataelewa, watu watatambua kwamba hapa hapana. Kwa nini niombee mtu aliyekufa? Mtu aliyekufa. Mtu aliyekufa amekufa, hana sehemu juu ya nchi. Kwa sababu ndugu zangu, kama unajua watu wana akili. Kwa sababu vita, kulikuwa na vita kuu ya dunia, vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia. Vita ya pili ya dunia tunaona Uingereza pamoja na washirika wake walishinda. Ujerumani na washirika wake wakashindwa. Sasa kama mtu aliyekufa, kwa sababu wale Wajerumani walikufa wengi sana na washirika wake. Sasa kama watu waliokufa wana nguvu juu ya walio hai, basi wangesema nyinyi Waingereza mmetushinda, sasa tumekufa, haya tutapambana tukiwa kuzimuni. Tukiwa kuzimuni. Halijatokea hilo. Halijatokea hilo kwamba mtu aliyekufa anapambana na walio hai. Haiwezekani. Aliyekufa hajui kitu chochote. Na ndio maana unapofanya vita unamuua, ili asiwe na nafasi tena ya kupigana na wewe. Akifa amekufa pale. Ndugu zangu wapendwa, Biblia inasema kwamba mtu aliyekufa atafufuliwa kama alimwamini Yesu, atafufuliwa kupewa uzima wa milele katika kiyama, katika siku ya mwisho. Katika siku ya mwisho. Sasa mifumo ya Babeli inawaaminisha watu mtu aliyekufa bado anaendelea kuishi mahali fulani. Na huu ndio udanganyifu mkubwa ambao Babeli inafanya. Kanisa hili ambalo limepotoka linafanya uasi mkubwa. Ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba ni neno la Mungu tu litakaloweza kumwangamiza, kwa sababu injili ya milele ya kweli itapita kwa wanadamu kuwaambia na kuwaambia, kwa sababu wanadamu wamepewa dhamiri ya kupambanua jema na baya, wanaweza kujua ukweli na uongo. Sasa ndipo watu wanapotambua ukweli wanasema, ah, kumbe tulikuwa tukidanganywa muda mrefu sana. Na wengine watasema, mimi bwana nilikuwa nimetoa mapesa yangu kumwombea baba yangu aliyekufa kwa sababu alifumaniwa wakamtubua utumbo. Sasa akafa. Sasa nilipeleka sadaka zangu eti kumwombea atoke mahali pabaya Jehanamu, angalau aende baba yangu huyu nilimpenda sana, japokuwa alikuwa mzinzi. Akatoka mahali pabaya aingie mahali pazuri ambapo eti tunaita toharani. Watu binadamu bana tunajua kujifagilia toharani. Alafu atoke toharani aingie peponi. Ukitoa pesa watu watafika mahali watasema, watatamani hata kunyang'anya zile pesa, kwa sababu watu wanajua ukweli. Haiwezekani Mungu huyu aliyetuumba awe na upendeleo hiyo. Watu wenye pesa tu ndio watakaowaombea ndugu zao waliokufa wapate kuokolewa. Hapana. Tena ni kumdhalilisha Mungu wetu kwamba ni katili kweli kweli. Yaani unajua ibada za misa za wafu zinamdhalilisha Mungu, kwamba Mungu ni katili. Yeye ameweka mahala ambapo kuna moto wa milele, makuni, magogo, mikaa ya mawe inachomwa pale. Na wewe uliyekutwa ni mwenye dhambi, eti unatumbukizwa humo, unatumbukizwa humo milele na milele, wewe unachomwa moto. Kama hakuna mtu wa kukuombea huko duniani, basi wewe utaendelea kuchomwa moto. Kama hakuna mtu wa kutoa pesa za misa za wafu huko, basi mtu huyu ataendelea kuchomwa moto. Hizo ni kumdhalilisha Mungu wetu, kwamba Mungu ni katili, Mungu ni mwenye upendeleo. Uongo wa Babeli. Uongo wa Babeli. Wapendwa mnaonisikiliza, amini hivyo. Haleluya! Haleluya! Uongo wa Babeli. Sasa watu wamefika mahala wanaelewa kwamba Mungu Bwana ni katili, yeye ni kuchoma moto milele na milele Bwana. Ndugu zangu wapendwa, Biblia inasema unapoambiwa jehanamu la moto mbinguni, jehanamu la moto manake ni kifo na kupotea milele. Jehanamu la moto ni mauti. Unakufa mwenye dhambi, hutakuwepo milele. Kama vile karatasi unavolichoma moto, unapolichoma moto linakuwa majivu. Mwanadamu anapokufa mwenye dhambi, anapokufa mwenye dhambi anageuka kuwa udongo, anapotea milele, hata kuwepo. Hata kuwepo. Ndio maana Biblia inasema kwamba tazama, nafanya mambo yote kuwa mapya. Mambo ya zamani hayatakumbukwa hata moja. Hayatakumbukwa hata moja. Kumbe ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, Babeli, mfumo huu wa dini ulioleta maneno ambayo Mungu hakuyasema, mfumo huu utaangamia kwa neno la Mungu. Na Biblia inasema, anasema pia Kwa upanga, na upanga ni neno la Mungu. Anasema Waebrania 4 mstari wa 12, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi ya kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Pia anazungumza katika kitabu cha Efeso 6 mstari wa 15, 17, anasema tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kumbe neno la Mungu hili ndilo litakayoiangusha Babeli. Watu wataelewa uongo wake. Ndio maana tunaitaka Babeli ifanye matengenezo. Kama haitafanya matengenezo, Biblia inasema watu wake Mungu aliowanunua kwa damu yake watatoka katika mfumo huu na kuingia katika kanisa la kweli ambalo limebeba sheria ya Mungu na sabato yake. Haleluya! Watu hao watatoka Babeli kwa uweza wa Mungu, kwa sababu neno la Mungu litaingia ndani ya mioyo yao, litageuza nafsi zao, litasema kwa kweli tumemkosa Mungu. Watatubu na kumwelekea Yesu wetu. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Katika Ufunuo 1 mstari wa 16 anasema, naye alikuwa na nyota 7 katika mkono wake wa kuume na upanga mkali wenye makali ya kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Unajua Yesu anavyosema kwamba katika kinywa chake linatoka neno kama upanga ukatao kuwili, ni neno la Mungu, ni injili ya kweli ulimwenguni. Ndio tunapoishi katika kipindi hiki cha siku za mwisho, wapendwa. Kipindi hiki ni karibu sana Yesu kuja, lakini kabla Yesu kuja anataka tujiandae, tukosoane sisi kwa sisi, tukosoane, turekebishane kupitia neno la Mungu ili tuokolewe. Haleluya, haleluya. Wala si kukashifu dini ya mtu fulani, hapana, bali ni kutaka kuokolewa ili Yesu akija atukute tumejiandaa. Bwana asifiwe sana. Sisi ni binadamu, sisi ni binadamu. Shetani yeye ni pepo huko, hana mahusiano na sisi, ingawa anaingia ingia kutuharibia. Sasa tunapogundua kwamba shetani ameingia, basi lazima sisi kama binadamu tukusanyane, tuonyane. Jamani, pale tumekosea, pale tumekosa, tumekwenda nje ya neno la Mungu. Neno la Mungu. Tunaungana, viongozi na washiriki wote tuungane. Tukubali kufuata kile ambacho Mungu amesema, hata kwa gharama. Haleluya! Haleluya! Unajua ndugu zangu wapendwa, injili ya milele katika siku za mwisho itakuwa ni ya ajabu sana, kwa sababu inakwenda kuokoa wanadamu. Haleluya! Inakwenda kuwarithisha wanadamu uzima wa milele. Uzima wa milele. Unajua uzima wa milele ni faida kubwa isiyoweza kufananishwa na kitu chochote. Katika kitabu cha Joshua 6 mstari wa 2 hadi wa 5 anasema hivi: Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Kila siku mnazunguka mji wa Yeriko mara moja. Fanya hivi siku 6. Fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, yaani sanduku lenye amri 10 za Mungu. Na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, Nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendea mbele kukabili. Haleluya! Bwana asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, mji wa Yeriko ambao ulijengwa kwa ngome kubwa, lakini kwa dakika moja ulianguka. Ulianguka kwa sababu ya kelele na tarumbeta. Ulianguka mji wa Yeriko kwa sababu ya neno la Mungu. Ulianguka mji wa Yeriko na kuta zake imara, kwa sababu Mungu aliwaelekeza, zungukeni mji wa Yeriko. Zungukeni kila siku mara moja mnaozunguka mji wa Yeriko. Wanatembea tu kimya kimya. Wanatembea kimya kimya. Ndugu zangu wapendwa, kuna vitabu ambavyo vimeeleza vizuri sana habari za Babeli. Vinasambazwa na wainjilisti watu wa Mungu duniani kote. Ujumbe wa kimya kimya umewapitia watu. Haleluya! Wanazunguka. Wanazunguka jamani, wakiwaonya watu, jamani, acheni ibada za sanamu, acheni kabisa kuabudu misa za wafu, acheni kabisa mambo ambayo Mungu hayapendi. Wameeleza bayana. Na kwa sababu hiyo, ndugu zangu, nataka niwaambie, inafika siku ya mwisho, ndio hizi ambazo tulizo nazo. Neno la Mungu la nguvu litapiga kelele duniani kote, kuionya Babeli, kuiambia Babeli, na ndio mwisho wake wa kuanguka. Kuanguka. Na sasa ndugu zangu wapendwa, amini, amini, amini usiamini, Babeli inakwenda kuanguka kwa sababu imemwacha Mungu, imemwasi Mungu na neno lake. Imemwasi Mungu na neno lake. Yeremia 51 mstari wa 44 anasema, nami nitafanya hukumu juu ya Beli katika Babeli, nami nitavitoa katika kinywa chake alivyovimeza. Manake Babeli amemeza vitu, sasa atakabwa koo, atatapika alivyovimeza. Anasema wala mataifa hawatamwendea tena, naam ukuta wa Babeli utaanguka. Ukuta wa Babeli utaanguka. Dini zilizomwasi Mungu na sheria zake na amri zake na sabato zake, maandiko matakatifu yanatuhakikishia kwamba zitaanguka. Sasa wewe unayeng'ang'ania cheo hicho, badala ya kumfuata Yesu na neno lake, badala ya kumfuata Yesu na sabato yake, utaendelea kushikilia cheo hicho? Utaanguka na utakiachia cheo hicho. Ulivyovimeza utavitapika. Haleluya! Haleluya! Kama tunapokea sadaka kwa waumini wetu, tupokee sadaka halali na tuwaambie neno la kweli. Na amri za Mungu tuzinyanyue juu. Hata kama tukila kuku, tukala chipsi na vitu kama hivi mezani petu, tumekula kwa halali. Haleluya! Kwa sababu tumewaambia watu neno la kweli, neno la uzima, neno liokoalo. Lakini kama wewe unawadanganya lakini unakula kuku zao, ndugu zangu wapendwa, utazitapika hizo kuku siku ya mwisho. Siku ya mwisho utatapika hizo kuku. Ndio maana ndugu zangu, tunahitaji kusimamia neno la Mungu. Sisi kama wachungaji, sisi kama wainjilisti, tunahitaji kusimamia neno la Mungu na kuambia wanadamu wenzetu, ili kupitia neno hilo la kweli watu wengi wapate kuokolewa, na Yesu akija tupate kumlaki Yesu wetu kwa shangwe kuu. Haleluya! Ukuta wa Babeli umeanguka. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, nataka niwaambie ni upendo wake Mungu kutuokoa. Ndio maana wito mkuu, Mungu anataka atuokoe. Mungu anataka atuokoe tupate uzima wa milele.
Ndio maana Biblia inasema tokeni enyi watu wangu, msishiriki dhambi zao, msishiriki dhambi zake, wala mapigo yake, wala chochote alicho nacho. Tokeni kwake. Katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 4 hadi wa 5 anasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mungu anataka tutoke Babeli na kujiunga na kundi la watu wa Mungu waliobeba sheria zake na maagizo yake na sabato yake. Tuungane nao kwa sababu ndivyo Mungu alivyokusudia. Hataki sera zingine za uongo ambazo shetani ameziweka ndani ya kanisa lake. Mungu anataka kutuokoa. Bwana asifiwe. Wangapi wanasema Yesu nisaidie kwa hilo? Mungu awabariki, Mungu awabariki. Tusimame tupate kuomba. Baba yetu mwema mbinguni, tunakushukuru sana kwa neno lako jema. Tunasema asante muumbaji wetu, asante mwokozi wetu. Tubariki Baba, tusaidie kutoka Babeli. Tujiunge na kanisa lako la kweli lililonyanyua sheria yako, lililonyanyua bendera yako, lililonyanyua Baba neno lako kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Baba mwema mbinguni, tunaomba sote tuliosimama na mahala na mahala, Baba ukatubariki, ukatusaidie, ukatupe nguvu, ukatujalie Roho Mtakatifu, ukatufundishe mengi, ondoa kiburi ndani ya mioyo yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, wote tuseme amina.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Hivyo ndivyo ambavyo mwinjilisti Andrew Chikwanda amepata kuhitimisha somo refu la anguko la Babeli. Leo tumefikia sehemu ya 7 na hiyo ndiyo tamati. Lakini nikukumbushe tu, aliongelea sifa za Babeli: kiburi, kuabudu sanamu, lakini pia na kushindana na Mungu. Lakini pia hakuishia hapo, akaelezea kuwa Mungu anaona wivu sana kwa wale wote wanaoenda kinyume na mapenzi yake. Na akatamatisha kwa kusema Babeli itaangushwa na neno la Mungu. Siku ya leo ulikuwa nami Makrina Chodota nikishirikiana na Ndiyo Anthony.
Anthony Miago. Naam, kwa kweli masomo haya yanazidi kutubariki na watu wanatuma jumbe mbalimbali wakishuhudia ni kwa namna gani mahubiri haya yamekuwa yakiwagusa moja kwa moja. Nawe unaweza ukashiriki nasi katika siku za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Muda na wakati ni saa 1 mpaka saa 2 usiku. Usisahau kutuma ujumbe wako mfupi kupitia namba 0628555097. Nasi tutausoma katika kipindi kinachofuata. Kwa sasa hatuna la ziada.
Ndio.
Tukutakie utazamaji mwema wa Star TV.
Amina.
Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu.